Leo leo kazi ipo.
Indaba mtini na madiba. Mizimu ya Kariakoo Shimoni, mizimu ya Kongo na Narung'ombe. Msaidieni mingine, mizimu mingine.
Ah, nanili.
Connecting, connecting. Ah, you are deceiving.
Msikiti wa Idris.
Jamani, yaani mdoto tunaita mizimu, wewe utakuwa ulikuwa unamwangalia huyu binti.
Amna, hiyo ni mizimu yenyewe ndio ilikuwa imefocus kule.
Sasa mizimu imefocus, mizimu ndio ina macho ya hivi. Macho kama Rayvanny.
Ah, okay. Ah, okay. Hakuna. Nanili michikichi na sikukuu.
Mizimu yote msaidieni mjukuu. Mlembo eti mlembo. Eti ni mlembo lakini.
Beautiful like that.
Mjukuu, eleza shida yako na mizimu itakusaidia.
Wewe ni Mungu.
Shikamoni wazee.
Eh.
Unataka kutunyima nini?
Kuna uzee gani hapa? Au kwa sababu tumekuwa waganga?
Yaani uganga ni kazi kama kazi zingine. Sio kwamba eti mtu akifanya kazi uganga tayari akuwa eti mzee.
Basi lazima awe mzee. Maisha yanabadilika.
Sema shikamoo za saizi, Mambo mizimu, mambo mahandsome.
Mambo vipi au za sasa hivi? Au waganga za jioni.
Unapungukiwa nini? Eh.
Basi mambo wazee. Au sio wazee.
Safi.
Mambo.
Muhuni ni muhuni tu.
Ah, sawa.
Sikiliza.
Karibu, una shida gani?
Na shida mbili.
Eh. Ila Mungu, kumbe mpaka weupe wana shida.
Kaka, shida ni hazichagui mwaka huu. Huu mwaka zitagonga yeyote. Yeyote atagongwa.
Kweli.
Shida yangu ya kwanza, mimi nimepata mwanaume. Huyo mwanaume niliyepata, nataka yani tupendane. Wanaume wengine wote wanione kama yani wanione mbaya. Kwa sababu wanaume wanavyozidi kunitafuta, kunitext, kuniDM, wananitasababishia tunakuwa tunagombana gombana. Yani mimi na yeye- Ehe.
Yaani uwe na sura mbaya yani.
Haya, maana yake unataka uwe na sura kama ya kiume hivi yani, ili wanaume wasio na kutamani.
Yaani kiufupi unataka uwe na sura kama Lamboneke.
Umejuaje?
Si ndio?
Eh, au hakika Rubeni. Sasa hapo utachagua tukuwekee sura gani?
Sema chagua, tukupe sura ya nani?
Ya Mboneke, Hakika Rubeni.
Ambao zipo haraka haraka hapa.
Eh, hizi ndo zinapatikana kwa urahisi.
Haraka haraka Steve Mweusi naye ipo kama wanataka.
Mboneke, Hakika Rubeni, Chesco.
Kama kwa wanataka kuwa mbaya serious.
Mr Black, tumebakiza mbili tu hapa.
Nafasi jaza nafasi zilizoacha wazi.
Eh, hizo sura ambazo basi mbona ajibu?
Yaani hizo zenyewe zote naziona nzuri.
Tukupe sura ya nani?
Yaani mimi nitafutieni tu yenyewe kasoro.
Eh. Basi kiredio.
Tukupe sura ya kiredio na kile kichogo chake.
Eh.
Na lile bichwa hapo hakutaki mwanaume. Ukiwa na bichwa kama la kiredio. Sasa mama Amina yule kabisa.
Maana yake hapo nashindia kofia muda wote.
Wanaume wengine wote niwaone mbwa na wenyewe wasinione, tusijionane, tusijuane.
Ulikofikia hapa baya. Umesemaje? Ulikuwa umeanza vizuri. Sasa unasema wanaume wote.
Yaani tukupe dawa sisi tuone kama mbwa.
Niwaone mbwa.
Wanaume.
Kwa hiyo na nyie mmejiweka huko kwenye hilo group.
Jamani, sasa jamani.
Nyie si waganga?
Eh.
Jamani waganga sasa ndo zinachomoka ukishakuwa mganga.
Kwani waganga hatupeleki moto? Tuko vizuri.
Hapa nyewe linao ni stili hili dela.
Eh?
Hapa lingekuwa tu linainuliwa tu hivi muda wote.
Ah, sasa usionyeshe tamaa, atutupa hela huyo.
Jamani na hela.
Sio hizo nyingi lakini zinanitosha. Mimi
Mimi hadi kwa muda natamani tungekuwa tunazunguka tujavaa nguo ili tupimane kimaumbile, maana watu wa hela sasa wanatamba sana.
Eh, kweli.
Tuanze kupimana sasa kimaumbile. Tunapita tu hivi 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 ili watu watuone,
Maumbile yetu ndio inaonekana kama ni hela.
tubadilishwe sasa majina, watu watuite punda.
Yaani kwa hiyo yani wewe unataka utuone sisi wanaume wote ni mbwa, si ndio?
Ndio.
Yaani kiufupi tuone kama vile wanaume tumeleft hatufanyi kitu kwako.
Ndio.
Msenge kweli wewe. Yaani sisi tunataka tuonekane kama tumepinduka.
Hebu acha ujinga bwana.
Eh.
Huwezi kuongea matusi mbele ya binti.
Eh.
Hebu acha usenge.